Katika programu moja ambayo tunaendelea kuifanya sasa hivi, tunashirikiana na UNDP, Umoja wa Mataifa, na hii program ni ya kuwawezesha wanawake kupata mafunzo, wanawake wa Tanzania kupata mafunzo ya kuweza kufanya biashara au kuuza vitu vyao katika soko huru la Afrika. Okay? Inaitwa African Continental Free Trade Area.
Free Trade Area.
Na hii ni muhimu sana. Ni muhimu kwa nini? Kwa sababu katika data ambazo tumezipata, pamoja na uwepo wa soko hili, wanawake wengi wa Tanzania hawajaweza kulitumia kisawasawa. Na sisi kama tulivyosema katika lengo la kuwakuza wanawake ni pamoja na kuwapatia masoko. Kwa hiyo tuliwafuata Umoja wa Mataifa, tunawashukuru sana na tunashukuru sana mratibu mkazi ndugu Shigeki ambaye alitusikia na yeye akaamua kufanya kazi na sisi. Tumeweza kuwapa mafunzo wanawake zaidi ya 300,000 kwa ajili ya kuweza kutumia fursa za kuuza bidhaa zao katika soko huru la Afrika. Sasa katika mafunzo tunawafundisha nini? Moja, tunawafundisha jinsi ambavyo wanaweza wakaviweka vitu vyao, wakapackage bidhaa zao. Tunawafundisha jinsi ambavyo wanaweza kaongea na kuziuza bidhaa zao. Tunawafundisha jinsi ya wao kuyajua yale masoko na mahitaji maalum ya yale masoko. Lakini pia kuwapa courage na confidence kwamba ujasiri, kwamba nyinyi kwanza ni wajasiriamali kwa Kiswahili.
Ujasiri.
Kwa hiyo nyinyi tayari ni wanawake jasiri. Kinachotakiwa tu muweze kwenda na kuweza kuuza katika hizo nchi nyingine, kwa sababu bidhaa zenu ni nzuri, hivi na hivi ndivyo vinavyotakiwa kufanya. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tunakifanya pamoja na Umoja wa Mataifa. Hilo ni la kwanza. La pili, kupitia huo Umoja wa Mataifa tunafanya nao uwezeshaji kwa wanawake vijana wenye biashara changa na kampuni bunifu, ambao ni hizi startups na innovative enterprises. Wao tunawawezesha wale vijana kupata mafunzo ya kifedha, jinsi ya kuendesha makampuni, jinsi ya kuyafanya makampuni yao yawe makubwa na uongozi mzuri kwa kuwa na bodi, kuleta wabia wengine ndani ya kampuni zao na kuweza kukua. Na ambacho tunachokifanya katika wao, programu yao inaitwa Funguo, ambayo tunaita Funguo Imbeju Program. Kwa hiyo na katika vitu ambavyo tunaweza kukifanya ni kwamba kupitia Funguo wanawapa fedha ambazo ni grants kwenye kampuni yao. Zile grants sisi tunaziweka kama sehemu ya dhamana katika mikopo ambayo tunawapa ili waweze kuendelea kukuza kampuni zao na kuendelea kukua, kununua vifaa na kuwa na uwezo sasa wa kuleta wabia wengine ndani.
Ni kitu gani mnaona kama ni fursa imewasaidia kwenda kwa kasi kubwa hivi?
Nashukuru sana. Fursa ambayo imetuwezesha sisi kwenda kwa kasi kubwa. Nitaanza kwanza moja, ushirikiano wetu na serikali yetu kupitia wizara zake mbalimbali, ambapo kwa mfano mwaka wetu wa kwanza tulipoanza hasa katika kuwezesha hizi biashara changa na zenye ubunifu, tulishirikiana na taasisi mbili za serikali, ile taasisi ya sayansi ambao wao ndio wataalam wa kuchambua huu ubunifu, na wale vijana ambao tuliweza kuwatambua kwamba tunaweza kuwawezesha, walipita kwenye mikono yao na tuliwapa mafunzo na fedha. Lakini la pili ni benki ya CRDB. Benki ya CRDB kama wote tunavyofahamu ndio benki ya kwanza na kubwa nchini Tanzania. Imesambaa katika kila kona ya nchi yetu, ina uwezo mkubwa na wananchi wanaiamini kwa sababu wanaiona. Kwa hiyo mwitikio pia wa wananchi tulipokuja na hii program ulikuwa mzuri, lakini pia serikali, local government, serikali katika ngazi ya kata, wilaya na mkoa, na wao wameipokea vizuri sana baada ya kuona kwamba wananchi wengi Wanafaidika na maisha yao yanabadilika kutokana na programu hii.
Kuna changamoto yoyote labda unaona?
Ni kweli changamoto katika kila kitu haziwezi kukosekana. Changamoto moja kubwa ni kwamba baada ya kuja na mpango huu, wahitaji wamekuwa wengi zaidi kuliko uwezo wetu wa kutoa hii huduma. Kwa hiyo tumekuwa na watu wengi sana ambao wanataka kuingia katika programu. Hilo ni la kwanza. La pili, mifumo ya kuweza kuwapata hawa ni ya gharama kidogo, kwa sababu inabidi timu lazima zisafiri ziende katika vijiji, katika mikoa. Lakini tunashukuru maafisa maendeleo kwa kuweza kutusaidia. La tatu na ambalo mimi naamini ni kubwa zaidi, kutokana na uhitaji, tunahitaji pia wabia wa kuja kuingia na kuweza kuwekeza katika dhamana ambayo itawezesha wanawake wengi sana kuweza kupata hii mikopo rahisi. Lakini pia kuja kuwekeza katika fedha ambazo tunazitoa kwa ajili ya hawa wanawake. Fedha ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuwawezesha wanawake na vijana zinatolewa na benki ya CRDB, ambapo imeweka 1% ya faida yake kuja kwa ajili ya kusaidia kuendeleza wanawake na vijana. Hii pamoja na kwamba benki ni kubwa, inafanya faida kubwa, lakini uhitaji ni mkubwa zaidi.